Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani kutoka hapa ndani ya Bongo Matukio TV Plus. Huu ni muda na wakati mwingine tena tunakuletea na kukusogezea yale yote yaliyojiri huko mitandaoni kuhusiana na taarifa pamoja na kupeana maarifa ya yote ambayo yaliyozidi kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na soka la Tanzania pamoja na Afrika Mashariki kwa ujumla. Mengi yanaendelea kujiri, lakini hata kimataifa pia tunaona namna ambavyo matukio mbalimbali ya kimichezo yakizidi kurindima. Ukiangalia jinsi ambavyo kumekuwa na burudani njema kabisa inayotolewa na virabu vya soka mbalimbali hapa East Africa sasa hivi, utagundua kwamba kuna namna ambayo timu zetu, yani namaanisha timu kubwa na zenye upinzani mkubwa kwa hapa Tanzania ambazo ni Simba na Yanga, zinazidi kufanya vizuri, na kuna namna utofauti unakuwa mwingi kiasi kwamba wadau na mashabiki wamekuwa wakipendezwa namna ambavyo virabu vinaendeshwa sasa hivi hapa nchini Tanzania. Sasa kuna sakata la Feisal kuonekana kama anaweza kurudi tena klabuni Young Africans, licha ya kuwa watangazaji pamoja na wazungumzaji, lakini hata wadau wa michezo na soka kwa ujumla wameelezea kwa kina kuhusiana na swala hili la mchezaji huyo Feitoto kuweza kurejea klabuni Yanga. Bado mambo yanaendelea kufuatiliwa zaidi, kwani ukiangalia Feisal ana mkataba mzito na klabu ya Azam. Sasa panapokuwa na marumbano ya namna hii, tutarajie kuona kitu chochote kile ambacho miongoni mwa klabu hizi mbili zitafanya, kwa sababu wamekuwa kwenye uhasimu pamoja na upinzani mkubwa wa kutaka kumchukua mchezaji huyo. Kila mmoja amekuwa na nafasi yake ya kipekee ambayo yeye kama yeye anaamua kuonekana wa utofauti na wengineo. Virabu vya soka vya hapa nyumbani Tanzania kiukweli sasa hivi vimekuwa na upinzani mzuri, naweza nikazungumza kwa namna nyingine, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo hata sajili zilizofanyika, lakini hata namna ambavyo sasa hivi timu haziendeshwi kwa kujuana kama ilivyokuwa zamani. Huenda elimu ilikuwa bado haijatanuka, lakini pia ukosefu wa sayansi na teknolojia vilifanya pia soka letu la nyumbani lionekane kama bado na halijajipata. Lakini walau sasa hivi ingawa hatujafikia level kubwa kama za wenzetu wazungu huko, lakini kwa namna fulani hivi soka limeonekana kuwa njema kabisa, tofauti na ukilinganisha na masiku na miaka ya huko nyuma. Tukizungumzia zaidi swala kama la mchezaji huyu Fei kuweza kugombewa na timu mbili, Simba pamoja na Yanga, lakini kumbuko pia Azam bado ana uhitaji naye sana zaidi hata ya vile ambavyo watu wamekuwa wakifikiria. Haya yote yanatokea sababu ya maboresho na namna ambavyo kila timu imekuwa na uwekezaji mkubwa. Unajua, katika ishu na swala lolote lile, kitu nambari moja ama bidhaa namba moja ni pesa. Kama tunajua pesa bwana, Waswahili husema ni sabuni ya roho, lakini pia sio tu sabuni ya roho, bali panapokuwa na pesa mambo mengi huwa yanarekebishika na yanakaa sawa, na hivi ndivyo ambavyo ilivyotokea hata kwa vilabu vyetu vya hapa nyumbani Tanzania. Hivyo basi, kulingana na jinsi ambavyo timu hizi zote mbili zimeonyesha uhitaji mkubwa kwa mchezaji huyo, inasadikika sasa tajiri bosi wa timu ya wekundu wa Msimbazi, yani nawamaanisha wana wa Kariakoo hawa Simba, wazee wa dabi ya Kariakoo pamoja na Yanga, wote kwa pamoja wamewekeana vibunda vizito kupinzana na kuonyesha kwamba nani ni kubwa zaidi ya mwenzake. Tajiri bilionea Mohamed Dewji ameweka kibunda kirefu kuhakikisha kwamba Feisal Salum anarudi klabuni kwake awa Simba inamchukua mchezaji huyo. Lakini ikumbukwe kwamba Yanga hao hawajakaa kinyonge kwa sababu anayemiliki naye pia ama mwenye hisa zake nyingi ni bilionea ambaye si mwingine ni GSM Bwana Khalibu. Yeye naye pia hajakaa kipolepole, Hataki kuonyesha kwamba timu yake imezorota. Yeye anataka naye kuhakikisha kwamba timu ya Yanga inazidi kufanya vizuri. Ikumbukwe Yanga sasa hivi ipo kinara na inafanya vizuri mno. Ndio maana kila mtu amekuwa akiitazamia zaidi timu ya Young Africans. Ukiangalia timu ambazo zinafanya vyema sasa hivi hapa soka la nyumbani ni Yanga, kwani imefanya vizuri mno katika michezo yake iliyopita, maligi mbalimbali Young Africans imejiwekea rekodi, na hii yote imesababishwa na mabadiliko ya uongozi pamoja na uwekezaji wa kipesa katika kuchukua ama kusajili wachezaji. Kuna watu kama wakina Pacome Zouzoua, ni mchezaji ambaye hatari na mahiri kabisa, anaendelea kuipeperusha bendera ya Yanga kila siku. Kuna mchezaji kama Stephane Aziz Ki ambaye pia anafanya vizuri mno kuhakikisha kwamba timu yake inaendelea vizuri. Wapo wengi tu, kuna wachezaji wakina Mzize ambao ni zao kabisa ili la hapa hapa nyumbani Tanzania, lakini kuna wachezaji kama vile akina Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji mwenye asili ya huko Lusaka alienda kuonyesha mapinduzi makubwa sana ya soka la hapa nyumbani Tanzania. Yanga imemchukua mchezaji huyu kutoka kwa klabu ya Simba, na hii yote ni kutokana na uwekezaji, lakini pia na kutaka timu yao ya Young Africans iendelee kufanya vizuri kama vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakifurahia sasa hivi. Hawataki kuikata ile shauku na kiu ya ushabiki wa kweli kwa wale wote ambao wanaipenda Young Africans na wanaitakia mema, na ndio maana inazidi kuimarisha, na hii ndio sababu kubwa inaonekana Yanga kwa nini wanataka kumrejesha mchezaji Feisal, kwa sababu wanajua kwa kiwango kikubwa alichokuwa nacho Feisal, na akirudi klabuni hapo basi tutarajie Yanga Africans kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo yameonekana kufanyika. Sasa mengi yanazungumzwa na mengi yanajadiliwa na sio machache na sio ya kuwamaliza. Basi katika yale machache ambayo sisi tumekuletea wewe hapa, usisahau kudondosha maoni yako kwa kile ambacho wewe unaona ni sahihi. Unaweza ukatuandikia maoni yako hapo chini, ushauri, lakini pia nasaha mbili tatu. Na kikubwa ni kwamba usisahau kusubscribe, maana utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zote kama hizi kutokea hapa ndani ya Bongo Matukio TV. Cha kufanya wewe ni kukaa nasi hapa, maana hii ndio sehemu sahihi kabisa ambayo wewe shabiki yetu utajipatia zile update pamoja na taarifa zote za michezo na burudani bila kuzikosa kila wakati, kila muda na kila wasaa. Ndipo tu zitakapojiri, sisi bila hiana tutakuletea karibu ili uweze kujifunza, lakini pia kupata maarifa na uelewa zaidi kuhusiana na yote yanayoendelea kwenye soka, lakini pia burudani, michezo pamoja na habari zote muhimu kama vile ambavyo wewe unatakiwa uzipate. Mimi niseme tu hadi wakati mwingine tena, asante na kwaheri.